Hii tupa kwenye dustbin.
Hivi hapa eh?
Ishike vizuri tu.
Ntoka kizembe nimesahau. Na ndio nimeshaitayarisha. Ngoja nifanye mpango nipate. Mpigie na tizama sasa. Mpigie na mwambie amwachie mtu duka mara moja, afunge japo pande moja. Kisha aje hapo, amwache dukani hapo, uende nyumbani, chumbani kwangu, sijui fungua nazo nani muulize. Kuna mfuko ule niliweka dawa ule uko chini pale. Kuna kama kikadi, hebu kipige picha nitumie. Dakika 5 nakupa. 5 tu. Pigie na mwambie haraka.
Na swali moja tu kwako, kutokea uanze kutumia dawa hadi leo ni siku ngapi?
Ndio. Nimeanza toka tarehe 7 mpaka leo tarehe 20, siku 13. Lakini muda mrefu nimetumia dawa hizi za hospitali kama miaka 3, 4. Ila mwili wangu ulikuwa nikiwa mara nyingi hata kazini kwangu pale nachoka choka nachoka choka, lakini toka nimeanza kunywa hizi najihisi mwili wangu yani sichoki, niko vizuri. Kama hapa nishafanya kazi kubwa sana Kariakoo. Na zamani nilikuwa mvivu, nikitaka kufanya kazi kama hizo lazima nilale hapa da ndo nirudi. Lakini sasa hivi nishafanya kazi, na maana kama napata majibu mapema napata kuondoka tena. Lakini nilikuwa nina chovu chovu, alafu zile dawa nilikuwa sizinywi kwa wakati kwa sababu mi safari zangu sana za nje. Kwa unakuta yale masaa yanapishana. Kwa hiyo ukifika kule saa ingine unaenda nchi nyingine unasahau yale masaa kwamba yanapishana mangapi. Ule mzunguko wa kusema kwamba labda niko kwenye ndege sasa hivi usiku, hii ni saa ngapi, pia unakuta umepitiwa. Kwa hiyo nilikuwa kama nachoka sana kunywa zile dawa zinanisumbua. Nikaa sizinywi vizuri, nikirudi safari nakuwa nabadilika, nakuwa nachoka, nakuwa niko vibaya. Lakini toka nimeanza kunywa hizi najihisi niko vizuri, niko vizuri, niko sharp sana, niko vizuri hasa, alhamdulillah.
Tumepata negative lakini sio safi sana, lakini siwezi nikakwambia kama wewe ni positive.
Ndio.
Kwa hiyo ushauri wangu.